I'm back again. Sasa tumeshamaliza kutandika na ndio hivyo sasa tunawarudisha kwenye room. Mind you, this is the second time we are changing our magazines. Kwa hiyo baada hii hatutaweka tena magazines, tutatoa kisha chafua, tunatoa moja kwa moja na wataendelea kuishi ndani ya mapepe au sawdust, mnaita sawdust sijui, yale malanda ya mbao au malanda ya mpunga, mapepe ya mpunga. Unaweza ukaona hata wenyewe kwanza wanashangaa kama wamepata new house, new room, wana enjoy. Ukiwachunguza vizuri leo utagundua kuna vitu vyeupe vyeupe katika mbawa zao. Hayo ni mabawa yameanza kuota kama unavyoona sasa, wanazunguka chakula, wengine wanazunguka maji, mambo yanaenda vizuri. Kwa staili hii vifaranga wako watakuwa salama. Angalia nyuma ya godoro, pengine kuna kifaranga, tafuteni kabisa huko. Vifaranga vyako vitakuwa salama, haviwezi kusongwa songwa na magonjwa. Angalia, ingia hapo room hiyo, wote watakuwa salama kabisa, kama ambavyo unaona wanazungukia maji. Haya maji nimebadilisha mapya eh. Hapa kila kitu ni kipya, chakula nimeweka kipya, maji mapya na room mpya. Kwa staili hii my dear, mimi nikienda kulala naangusha ya nguvu, wala siamki usiku. Tunakutana asubuhi na wanakuwa wako salama kabisa. Utauliza kwa nini hakuna moto? Nilikwambia moto tunaweka siku mbili au tatu. Sisi tuko Morogoro, kuna joto la kutosha. Kwa hiyo kama kuna kuwa na kabaridi kwa sababu ya mvua, tunaziba madirisha yale na magodoro. Unaona kuna magodoro makubwa haya. Kwa hiyo inafunika pale ili kupata joto. Lakini kwa sababu hakuna mvua, kuna hali ya hewa nzuri, hatuweki tena moto. Ndio maana nilikwambia kuna mtu aliuliza kwamba sasa gharama ya mkaa si bora utumie umeme. Umeme najaza luku, taa za umeme, taa za joto zinakula sana umeme, lakini mkaa naweka siku mbili tatu tu, sipati hasara yoyote kiukweli. Sio kwamba nawafugia taa nani mkaa toka mwanzo mpaka mwisho. Kama hivi umeona humu tena hakuna vyungu na hatutaweka tena vyungu kwa sababu kwanza wana manyoya sasa ya kutosha, na alafu pia hali ya hewa kama nilivyosema. Hapa ndo tumemaliza zoezi letu la leo. Kwa hiyo wewe ukiwawekea magazeti usiniulize mbona mimi nimeweka magazeti lakini mbona sasa wanaonekana wanachimbua ya kiroho, wanachimbua na kucha zao, kwa sababu hao wanakuwa kila siku na kucha zinakuwa kali. Utakuta wanachimbua mpunga wote unakuja juu, na wanaweza wakala, wakila inawasumbua kwenye koo, kwa sababu hao ni watoto wadogo. Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe msafi ili uweze kumudu business hii, lazima wewe mwenyewe uwe msafi, ujituni kabisa, ukae kikazi zaidi kama mnavyoona. Si kumependeza jamani? Si unaona kunavutia? Haya, this is Madam Sharifa, kamanda wangu huyu. Hawa ndo mabodyguard wangu hawa. Hebu wasalimie Sharifa. How are you, Sharifa? Aha. Ah, na this is Madam Lingwala. Hawa ni makamanda wangu. Hawa ndo masuper woman wa wiki hii. Naona bwana. Kwa hiyo hapa tushamaliza kazi yetu. Tunawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Subscribe please. Share kwa marafiki zako, wakaribishe, wajifunze, wapate elimu. Nimekupostia huko maandalizi ya room kwa ajili ya vifaranga. Lazima room iwe safi, iwe na joto na uandae mazingira masafi. Hata kifaranga kikija hakiwezi kufili upweke wa kukosa mama, kwa sababu wewe ndo unakuwa mama yao. Kama ni mwanaume, wewe ndo unakuwa baba yao. Wewe ndo unatakiwa uprovide joto, chakula, maji ili kuku wako waende vizuri. Wasimisi parental care. I love you all. Goodbye.
Bye.
Bye. Say bye.
Bye.
Say bye.
Bye.